Moyo una tabia zake. Bwana Yesu asifiwe. Moyo una tabia zake. Sasa hizi tabia za moyo ndizo huwa zinaleta matokeo ya kile ambacho moyo umekikusudia. Kile kilichokusudiwa ndani ya moyo huonekana kwenye tabia za moyo. Yesu akasema yamtokayo mtu ndio ujazae moyo wake. Kumbe moyo pia una nafasi ya kujazwa. Unapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokea. Ukiamua kuwaweka, siku moja wakati nafundisha hapa nikasema ukiamua kuwaweka watu wengi kwenye moyo, shangazi yumo, nani yumo, moyo unaelemewa, unapinda. Ukishajikunja mwisho wa siku unavunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua kifo huwa kinaanzia kwenye moyo kabla ya kuja kwenye mwili. Unakufa ndani ya moyo, unakuja kuhitimisha kwenye mwili. Huwa unaanzia moyo kufa kwanza. Amesha tu moyo, kiongozi wa ibada amesema kwamba marehemu alikuwa anaota ndoto kwamba yeye yuko kwenye jeneza. Tayari moyo ulikuwa tayari umeshakubali kufa. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ulikuwa umekubali kufa. Alikuwa amebaki kuhitimisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Methali 4:23. Kuanzia hapo Methali 4:23.
Tasoma. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Uzima tulio nao chimbuko lake liko ndani ya moyo. Na hata Mungu akitaka kumtembelea mwanadamu kabla ya kuingia kwake anaangalia kwenye moyo kuna nini. Sijui kama hilo unalifahamu. Mungu hawezi kuzungumza na mtu au kumtembelea mtu kabla hajaangalia kwenye moyo wake kuna nini. Akikuta kwenye moyo pana shida, hawezi kushuka mahali pale. Anataka kwenye moyo pawe salama, ndipo Mungu ashuke afanye makao pale. Ndio mwandishi wa Methali anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndani ya moyo ndiko zinazotoka chemichemi za uzima. Maana yake sijui nikizungumzia kuhusu chemichemi. Tunapozungumza chemichemi